Mtazamaji wa PMTV, karibu sana katika mazungumzo yetu ambayo yanakwenda kulenga katika masuala mazima ya kiuchumi, kiutamaduni, kisiasa, lakini zaidi tutaangazia masuala ya kisiasa, hasa uchaguzi ambao unakwenda kufanyika mwezi Oktoba 2025, uchaguzi mkuu wa rais, kumtafuta rais, lakini pia wabunge, madiwani pamoja na baraza la wawakilishi kule visiwani Zanzibar. Hapa ninaye mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, lakini pia kijamii, Meki Mchane ambaye anahamasisha sana vijana katika masuala mazima haya ya kiuchambuzi, lakini pia kugusa nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Mpaka hivi sasa kwanza, vijana ambao wanakutazama Meki Mchane, kijana mdogo pia mwenzao, wanapata ama unawapa hamasa gani katika masuala haya ya kuielimisha jamii katika nyanja mbalimbali wakitaka kupata somo kutoka kwako kabla hatujakwenda kuangazia ile mada yetu ya hii leo?
Bana, kwanza nashukuru kwa nafasi hii, lakini pia ninashukuru kuwa na wewe hapa tuweze kuzungumza masuala mbalimbali, lakini umeanza na swala la msingi sana kwamba kama vijana tunawaambia nini, lakini pia ninawataka nini hasa katika ushiriki wa masuala mbalimbali yanayohusu wao zaidi, lakini yanayohusu kesho yao. Sasa kwa mtazamo hasi ambao umekuwepo katika jamii yetu kwa vijana wengi sehemu tofauti tofauti, tumetenganisha mfumo wa maisha ya kawaida na mfumo wa maisha hasa ya kisiasa, ambayo maisha ya siasa ama siasa inagusa moja kwa moja kila mfumo wa maisha yetu katika nchi yoyote ile, katika aspect yoyote ile ya maisha. Kwenye masuala ya ajira tunazotaka humo inagusa uamuzi ambao unatokana na matokeo ya kisiasa. Kwenye masuala ya miundombinu, kwenye masuala ya mitandao, vijana wengi sasa hivi wamejiajiri katika sekta ya mitandao, ambapo yote hiyo inaongozwa na maamuzi ama na matokeo yaliyopatikana kupitia kwenye siasa. Uongozi wote wa kuiongoza serikali na dira ya serikali unatokana na maamuzi ya kisiasa. So hiyo inaonyesha namna gani ni muhimu kwa kijana kuwa sehemu ya kushiriki katika uamuzi wowote ambao unampa mtu dhamana ya kwenda kusimamia kile ambacho anataka yeye kiwe katika namna fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu kila nyanja ya maisha ya mwanadamu yanaingia katika mfumo wa siasa, kwa sababu chochote ambacho kinamuongoza mwanadamu kimetengenezwa, kuna sehemu fulani ya utawala ambao unamuongoza ambao unatokana na matokeo ya siasa. Naam.
Sawa. Wakati tukielekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba, kuna majina tayari ya wagombea ambao wamepitishwa na vyama vyao katika nafasi hizi kubwa, nafasi za urais. Tumeona CCM wakitayarisha mtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia chama cha ACT Wazalendo wakimkaribisha ndugu Mpina kwenda kuchukua pale nafasi ya urais, lakini pia chama cha Chaumma wakimsimamisha Salum Mwalimu ambaye pia naye ametangazwa anagombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati hawa wagombea wakitarajia kuzunguka katika maeneo mbalimbali kwenda kutafuta wale wadhamini, tumeshuhudia sasa ahadi zimeanza kutolewa na hawa baadhi ya wagombea, tukitoa tu mgombea wa CCM Dr. Samia ambaye bado hajaanza kuzunguka, lakini tukija kuangalia Salum Mwalimu pamoja na Mpina wameshaanza kutoa ahadi zile ambazo watakwenda kuzifanya. Hii tunahitaji baada hatujaanza kampeni, lakini kuna ahadi zinakwenda kufanyika, lakini hapo hapo tume ina sheria zake na kanuni zake. Pengine hawa watu wakajikuta wanaanza kufanya makosa mapema ya kujinadi kabla ya muda.
Kwanza hawajaingia moja kwa moja katika ahadi za yale watakayoyafanya, lakini kuna namna tu ambayo wanatumia kuzungumza na watu tukiwa tunakuomba unidhamini. Mimi labda ni mgombea, nikiwa nakuomba wewe dhamana yako kama ambavyo takwa la tume anataka mgombea apate wadhamini kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Sasa nikija kukuomba unipe udhamini huo, manake nitazungumza na wewe kidogo. Ndicho ambacho kinatokea. Sasa katika mazungumzo yale ndo mtu anaweza akasema naomba unidhamini, nataka nikafanye makubwa kule, ingawa kampeni rasmi, kile kipute cha kampeni hakijaanza bado. Kwa hiyo Haya ambayo tumeona wakiyazungumza kama sehemu ya kauli zao ni sehemu ya kuwatengenezea uaminifu wale watu ambao wanataka wawape dhamana ili waweze kutimiza ile takwa la tume ili wawe wana nafasi hiyo ya kuwakilisha vyama vyao katika nafasi hiyo ya urais. Lakini na wakati mwingi ama kwa nyakati tofauti wagombea mfano hao ambao umewataja, mwakilishi wa chama cha Umma, chama cha Ukombozi wa Umma, Salum Mwalimu na makamu wake Devota Minja wamekuwa wakizunguka sehemu mbalimbali. Tumeona juzi hapa wapo Morogoro, na moja kati ya vinakshi vyake ambavyo anavitia pale, namuona anasema kwanza mimi nitakuwa rais msera ambaye nitakuwa yani atakuwa field, zile suti za kujinasibu vizuri atavaa tu sehemu chache, anakula uapisho pale na sehemu chache, lakini atakuwa site katika utendaji. Kwa hiyo hivyo vinakuwa ni sehemu ya kupaka rangi ile dhamana unayoitaka. Hauwezi tukasema unidhamini sasa, mtu mwingine labda hakujui kwa sababu anatembea na maeneo ya vijijini. Kwa hiyo hiki ambacho wanakifanya zaidi tu walenge kuzungumza kwa uchache, ambacho ndo lengo haswa la kutaka mtu akudhamini. Lakini pia kwa upande wa mwakilishi wa chama cha ACT Wazalendo, Luhaga Mpina, naye tunamuona naye anazungumza kwa kiasi chake, lakini tunamuona kiongozi mstaafu wa chama hicho Mheshimiwa Zitto Kabwe, naye wakati mwingine amekuwa akizungumza wakiwa wameambatana huko. Kwa hiyo haya ambayo wanayafanya ni kutafuta namna ya kupata uaminifu ili waweze kupata dhamana kutimiza takwa la tume, ili waweze kwenda sasa kwenye kampeni rasmi wakiwa wamepitishwa na tume kama washiriki wa uchaguzi, kama wagombea wa nafasi hizo za urais.
Okay, kwa hiyo mtu ambaye hafahamu ni kwamba wanachokwenda kukiongea sasa hivi ni sahihi.
Wanachokizungumza ni sahihi kwamba sehemu fupi kidogo ya kwa nini tukudhamini. Baada ya hapo sasa ndo tutakuja kwenye kampeni ambayo tutakuwa tuna ilani yetu. Tutafanya haya haya kwa kipindi hiki, tutarekebisha haya haya kwa kipindi hiki, na watatumia huo muda kujinadi. Na tumeona miongozo ya tume ikiendelea kutolewa, ikiwemo kiasi cha pesa ambacho wana ukomo wao ambao mgombea anatakiwa atumie katika kampeni. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo bado wanaenda kuvitekeleza na kuvifanyia kazi baada ya ile hatua rasmi ya tume ya kampeni itakapozinduliwa.